Mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti kile cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena. Akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Nataka kuzungumza kwa habari ya jiji la mbinguni. Naomba uandike jiji la mbinguni, lakini utaweka Yerusalemu kwenye mabano. Nataka kuzungumza habari ya jiji la mbinguni, weka Yerusalemu kwenye mabano. Tumeanza ibada yetu, semina yetu toka Ijumaa. Nimekuwa nikizungumza siku ya Ijumaa kwa habari ya kutokukubali imani yako ibadilishwe. Tuliona wenzetu wamesimama, tuliona kina Shadraka wamepewa hayo majina ya miungu ya Kibabeli. Lengo lao wa Babeli ilikuwa ni kwamba waachane na Mungu aliye hai, wageukie miungu mingine, wamwache Mungu aliye hai. Lakini walionyesha msimamo, walionyesha kutetea imani, walionyesha ibada na kweli, walionyesha kumpinga shetani, walionyesha kila kitu kikakaa sawasawa, hatimaye wakawa washindi. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo yote ili tuweze kuyafanya, ili imani zetu zisibadilishwe, ni lazima tujae nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tukaona Yesu Kristo kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume amekaa na wanafunzi wake akiwa anawaambia habari ya kurudi kwa Baba. Wanafunzi wanafadhaika, lakini nikasema wapendwa, Yesu akawaambia ya kwamba kaeni mpaka mpokee uweza. Kwenye sura ya kwanza nikasema ni maandalizi ya kupokea Roho Mtakatifu. Sura ya pili tukaona Roho Mtakatifu anamwagwa kwa wale ambao walipokea Roho Mtakatifu. Lakini sura ya tatu tukasema ni muujiza wa kwanza wa kanisa, kwa sababu watu wamejaa nguvu za Mungu, miujiza inaanza kutendeka ndani ya kanisa. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini sura ya nne nikasema ya kwamba ni kupingwa kwa kwanza kwa kanisa. Wale Mungu aliowatumia kutenda muujiza, tayari upinzani unainuka. Na nikasema ukijaa nguvu za Mungu, tegemea mapambano, maana shetani anawatafuta watu wenye nguvu, lakini kwa kuwa wana nguvu, ushindi ni wa kwao. Jamani, amina. Sura ya tano nikasema ya kwamba ni hukumu ya kwanza ya kanisa. Kanisa likijaa nguvu za Roho Mtakatifu linaanza kuona dhambi ambazo zinatendwa kwa siri, Mungu anaziweka peupe. Sura ya sita nikasema ni matengenezo ya kwanza ya kanisa. Kukawa na ukabila ndani ya kanisa, wajane wa Kiyunani wakawa wanasahauliwa kwa habari ya mgao wa chakula. Roho Mtakatifu anatoa namna ya kuitengeneza kanisa. Petro na mitume wengine wanasema tuweke utaratibu, tuweke mashemasi wapatikane, wahudumie kwa habari ya chakula, sisi tuendelee kuhubiri neno la Mungu. Matengenezo yanatokea baada ya kina Stefano wanazaliwa pale, akina Filipo, mashemasi wenye imani waliojaa Roho Mtakatifu wanachaguliwa pale. Lakini sura ya saba nikasema, ndugu zangu, ni mfiadini wa kwanza wa kanisa. Stefano wamemkamata kwa sababu ya Injili. Anawaambia watu toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, akiwaambia tangia zamani mmekuwa mkiua manabii. Lakini jambo la kupendeza, anasema wanapomtupia mawe anamuona.
Mwana ule umesimama. Hakuangalia lile jaribu. Leo wakati mwingine tunaangalia majaribu, unamuona nani kwenye jaribu lako? Unatakiwa umuone Yesu akikutetea. Jamani, amina. Tulimalizia sura ile ya 8, nikasema sura ya 8, Injili yafika Samaria. Kipigo kimetokea Yerusalemu, watu waliojaa Roho Mtakatifu hawakuangalia kipigo, Injili ikabaki pale pale. Lazima tujae nguvu ya Mungu ndipo tutakaposhinda ya dunia. Lakini pamoja na hayo jamani, pamoja na kujaa Roho Mtakatifu, matarajio yetu ni kwenda kwa Baba. Jamani, amina. Ndio maana nimeleta hili somo wapendwa, ya kwamba Yohana alikuwa amebeba Injili, amebeba Injili Yohana akiwa anahubiri nyakati zile, kulikuwa na wafalme makatili, akina Domitian, akina Nero, wakafanya kila namna vituko. Nilikuwa nasoma kitabu cha mwanahistoria moja inasema ya kwamba Yohana wakamkamata, wakasaga chupa, wakamlisha ili afe Yohana. Lakini wapendwa, Yohana zile chupa hazikumzuru, maana Yohana alikuwa mtu wa ibada. Yohana alimjua Mungu anayemtumikia, alinyamaza. Lakini baada ya hapo wakachukua msumeno tena ili wamkate Yohana. Msumeno uligoma, haukumzuru Yohana. Jamani, ukiokoka, ukijaa nguvu za Mungu, hata jaribu lingekuwa kubwa namna gani halitakushinda, maana Bwana yuko upande wako. Wapendwa, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jaribio la tatu, yule mwandishi anasema wakamchukua, wakachemsha pipa la mafuta, wakamtumbukiza Yohana. Jamani, hata kwenye mafuta Yohana alitoka salama, hakuungua. Ndipo baada ya hapo sasa anaondoka, wanamchukua kwamba imeshindikana, kumpeleka kwenye kisiwa cha Patmo, mahali pa peke yake, mahali ambapo rafiki hayupo, mahali ambapo ndugu hawapo, wakampeleka huko. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati yupo kule Yohana, napenda haya maneno, ile sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 kule, anasema mimi Yohana mshiriki mateso pamoja na nyinyi na subira katika Yesu Kristo. Anasema nikiwa katika roho siku ya Bwana. Yohana hakuangalia akina Petro hawapo, akina Andrea hawapo, akina Tomaso hawapo, akasema leo ni siku ya Bwana, naingia kwenye ibada. Jamani, jina la Bwana ibarikiwe. Uko kwenye ibada, una sababu mpendwa ya kuogopa, hata kama uko mahali pa pekee, Bwana anatokea mahali ulipo. Ukifanya ibada katika roho na kweli, Bwana anatokea. Jamani, amina. Ndipo akiwa kule kwenye ibada, Yesu anamtumikia, anamtokea kwenye kisiwa cha Patmo katikati ya mwaka ule wa 90 mpaka 100 baada ya Kristo. Ndipo akiwa Efeso, akiwa Uturuki kule, anaandika habari ya mambo ambayo alikuwa ameyaona, yaliyokuwepo, yaliyokuwa yanaendelea na yatakayokuja. Siku moja nimeangalia kwenye TV nikaona tangazo Vodacom wanatangaza tangazo lao pale, nikaona mwishoni wanasema, mwishoni pale wakasema yajayo yanafurahisha. Ninapoona hapa Roho Bwana akaniambia yajayo kwa watu waliokoka yanafurahisha, yajayo kwa watu wanaokata dhambi yanafurahisha. Wapendwa, amina. Shida anasema hakuna maombolezo. Jamani, maombolezo ni hapa duniani, lakini tukienda pale kwa Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wapendwa, kuwepo kwetu hapa isiwe maonyesho, tumaanishe kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai. Anapotuabulisha ninasema Yesu amefanikiwa. Nikanamwona pia kuna dadangu yuko hapa, tumekuwa pamoja huko Kigusa. Inawezekana huko mwingine unajisikia vibaya. Shida sio ibada, shida ni wewe, moyo wako umekaaje? Shida ni wewe, moyo wako umejipanga namna gani kukutana na Mungu wako. Tunatamani ibada inaendelea hapa. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kule wanaokwenda jamani, Ni watakatifu waliokuwa askofu wa kanisa mojawapo ya haya ya kwenye kitabu cha Ufunuo anaitwa Polikapo. Akamwambia mlaani Bwana Yesu. Polikapo majibu yake anasema nimemtumikia Yesu muda wa miaka 86 na amenitendea mema, siwezi kumlaani Bwana Yesu. Jamani, haleluya! Naomba wapendwa, usimlaani Bwana Yesu kwa sababu ya maneno ya watu. Usimlaani Bwana wako kwa sababu umesikia maneno. Usimlaani Yesu kwa sababu yote. Simama kwa miguu. MWAINYEKULE hajaokoka, mimi nasema nimeokoka, ndivyo nilivyo. Watu wakisema huyo tu hajaokoka, nasema ndivyo nilivyo. Na ndio maana hata dada yangu aliposema tumefichwa ndani ya Yesu Kristo, tunasafiri jamani, hakuna wa kutuzuru, labda Mungu mwenyewe aruhusu, na Mungu akisharuhusu lazima kuna mlango wa kutokea.
Jamani, amina. Kuna mtu mmoja tumesoma naye alikuwa amepelekwa mahali fulani, mchungaji ilionekana ni mshirikina.
Pamoja na Bwana. Jamani, amina. Kaa vizuri pamoja na Bwana. Jamani, tunaelekea mbinguni. Haya mavazi hayatusaidii kwenda mbinguni. Kinachosaidia ni neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu wa mbinguni.
Mambo ya sijui ndio hivyo. Amina.
Sio sasa akina Yohana wapo akina Yohana MWANGONELA tutawaona huko, wapo akina tuko akina tuko wapo, tutawaona huko. Tupeane hongera jamani, amina. Kuja tupeane hongera baada ya tabu, baada ya shida, baada ya maumivu na tabu mbalimbali za dunia. Biblia inasema Yesu wakoje? Sijui huduma zikoje? Yesu tunaomba utusaidie. Yesu tunaomba ututokee. Yesu tunaomba utuponye. Hayo machozi unayolia, anasema Yesu siku moja atakuja kufuta machozi, lakini jambo la maana, vumilia mpendwa, vumilia. Siku moja Yesu anaenda kijiji cha Naini, akakutana na msafara wa watu. Mama mmoja mjane amefiwa na mtoto, hakuna wa kumsaidia, watu wanaomboleza. Yesu alipokutana na ule msafara akamwambia yule mama, nyamaza usilie. Na mimi nikutie moyo, upo unalia, nyamaza usilie.